Na sasa tupo katika sehemu ya 5. Tupo katika sehemu ya mwisho kabisa ya ushuhuda huu. Karibu msikilizaji katika mwendelezo wa ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa kukombolewa kutoka katika nguvu za giza. Ni ushuhuda wa kweli wa mtumishi wa Mungu Emmanuel Eni wa huko nchini Nigeria. Ushuhuda huu umefasiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na Peter Kahale, nami mwandaaji na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mawasiliano yangu ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Na sasa nikukaribisha katika mwendelezo wa ushuhuda wetu. Karibu fuatane nami. Usiku huo mida ya saa 8 usiku, Bwana aliniamsha. Sikuweza kujua kwa nini niliamka. Nikaenda sebleni na nilichokiona ilikuwa ni kobe mkubwa ananifuata. Mara nikakumbuka shule ya kujifunza Biblia tulipokuwa Port Harcourt juu ya nguvu katika neno. Ndipo nikasema maneno haya: Kobe, tangu nilipozaliwa, nyumba ya kobe ni ama kichakani au baharini. Lakini kwa kuja ndani ya nyumba wakati madirisha na milango imefungwa, umefanya dhambi. Na kwa sababu hii ni lazima ufe. Mara baada ya kusema hivi akatoweka kabisa. Nilikwenda chumbani na kulala. Mara ya pili tena niliamka na kusikia kelele sebuleni. Nilikwenda na tazama mbele yangu ilikuwa ni kitu cha kutisha. Nikarudia maneno yale yale, na mara baada ya kusema kwa kutenda dhambi hii lazima kufa, kikatoweka pia. Wakati wa safari hii ya Lagos niliona wema, ukuu wa Mungu na uaminifu wake. Asubuhi iliyofuata tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1985, nilichukua basi zuri sana mpaka Port Harcourt. Nilipofika Ore, basi likagonga mti. Liliharibika kidogo, lakini hakuna mtu aliyejeruhiwa. Dereva akalivuta kwenye barabara na akaendelea kuendesha. Basi likaanza kuyumba kutoka upande mmoja wa barabara hadi mwingine. Nikakumbuka vitisho vya Nina. Hivyo nikasimama katika basi na kuhubiri. Nilihitimisha kwa kusema, ni kwa sababu yangu mimi haya yanatokea, lakini tangu sasa hakutakuwa na ajali mpaka tufike Port Harcourt katika jina la Yesu. Na mimi nikakaa. Kwa kweli wakati nimeketi nilishangaa kitu gani nimekisema. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Gari lilitembea vizuri mpaka Port Harcourt. Hakukuwa na ajali zaidi au kuharibika. Biblia inasema kuwa mtu yeyote akishambulia haitakuwa kwa maagizo yangu. Yeyote atakayekushambulia ataanguka kwa sababu yako. Isaya sura ya 54 mstari wa 15. Wao, yani malikia wa pwani na mawakala wake, walijaribu, lakini kwa sababu mkutano wao haukuwa katika Bwana bali kinyume na mtoto wake, wote wakajikwaa na kuanguka. Pindi adui atakapokuja kama mafuriko ya mto, Roho wa Mungu atainua kiwango dhidi yake. Isaya 59:19. Nampa Mungu utukufu wote kwa ajili ya kujionyesha mwenye nguvu kwa niaba yangu. Ningependa tena kukazia mstari huu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 12. Ushuhuda huu hautakuwa kamili kama mbinu mbalimbali za uendeshaji wa mamlaka hizi hazitawekwa wazi. Pia ni muhimu kwamba aina mbalimbali ya namna na jinsi zinavyojitokeza ziwekwe wazi. Jambo moja li wazi, nalo ni kwamba ni shetani atakuchochea uamini kwamba yeye ni hadithi tu za kufikirika au mawazo ya uovu ambayo ni rahisi, au atakufanya uone zaidi sana kwa habari ya nguvu zake na mamlaka ya Mungu iwepo chini. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwamba silaha za Wakristo dhidi ya shetani na mawakala wake si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu, hata huangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Waraka wa pili wa Korintho sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Tena maandiko yanasema wazi kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Yesu baada ya kuzivua enzi na mamlaka alifanya onyesho la wazi wazi, alishinda dhidi yao. Biblia inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mithali 6:2. Hivyo mtoto wa Mungu ni lazima kuwa makini kukiri neno la Mungu ambalo Mungu ameahidi ataharakisha kulifanya. Kuna ukiri mara tatu umesemwa katika neno la Mungu. Kwanza ni ungamo la uongozi wa Kristo. Pili ni ungamo la imani katika neno, katika Kristo na katika Mungu Baba. Na tatu, kukiri dhambi. Tunaposikia neno kukiri, sisi kwa urahisi tunafikiria kwa habari ya dhambi. Kamusi inafafanua kwamba kukiri ni moja, kuanzisha kile kitu tunaamini; mbili, kushuhudia kwa kitu ambacho tunakijua; na tatu, kushuhudia ukweli ambao tumeridhia. Kwa hiyo inapaswa kusikitikiwa kuwa tunapotumia neno kukiri, yani confession, kwenye fikra zetu tunafikiria dhambi. Msimuliaji yuko hapa kukutia moyo mtoto wa Mungu kuanzia leo kukiri kile Mungu amesema. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema, na akatufanya tukae katika mbingu juu sana zaidi ya enzi na mamlaka katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Wakristo wanapaswa kutambua ambapo wamekaa. Wanapaswa kujua kwamba wanatembea katika urefu huo juu ya shetani na mawakala wake. Bwana Yesu Kristo amewapa ninyi nguvu zote na mamlaka, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa uzima na utauwa. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3. Mungu hakuwa na kusudi la kwamba mazingira ya watawale watoto wake. Badala yake, neno la Mungu katika kinywa cha Mkristo ni lazima kudhibiti hali au mazingira yake. Mungu alisema katika Yeremia 23:29, Je, si neno langu kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Wakristo, na maanisha waliozaliwa mara ya pili, wanapaswa kutambua kuwa wakati jina la Yesu linatamkwa, kile kinachotoka nje ya vinywa vyao ni moto. Mkristo anaposimama juu ya mamlaka aliyopewa na Kristo na anatoa amri kwa jina la Yesu, moto hutoka katika kinywa chake na pepo lolote kudhibiti hali husika ni lazima kutii. Yesu yu hai leo ili kuangalia kwamba kila neno lake linakuja kupita. Tena nataka kuonyesha ukweli muhimu kuwa Wakristo wengi wanatazama kijuujuu, na hiki ndicho ambacho shetani anatumia. Yesu baada ya Petro kumsema kwake kwa habari ya ule mtini uliokauka, baada ya kulaaniwa, na Bwana alisema, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Mathayo sura 21 mstari wa 21 hadi 23. Lakini pia Biblia inasema, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi 23. Hapa Yesu anaonyesha mamlaka ya neno lililotamkwa na linahamasisha Mkristo awe mlengo sahihi katika maombi yake na katika kutumia mamlaka yake. Baadhi ya Wakristo wanaamrisha milima ihame, lakini hawaiambii milima hiyo iende wapi. Yesu alisema, kama utauambia mlima huu ng'oka na ukajitupe baharini. Hebu ngoja tuchukue hiki kisa cha kukemea pepo kama mfano. Baadhi ya Wakristo wanakemea na kufukuza pepo bila kuwaambia waende wapi, sehemu maalum. Ni hatari. Ukishafunga pepo kweli linafungika. Kama ukikemea bila kulipeleka sehemu maalum, linabaki linazunguka zunguka tu maeneo maeneo. Kama pepo akikemewa tu kutoka nje ya mtu, anaweza kurudi baadaye au kuingia kwa mtu mwingine yeyote wa maeneo hayo ambaye si Mkristo. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa awe makini anapokuwa anahusika na mapepo. Hakikisha pepo amefungwa, kutupwa na kufukuzwa kwenda sehemu husika na kuzuiliwa huko asirudi tena. Baadhi ya Wakristo wakati wanaomba husema, na waweka chini ya ulinzi mapepo katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho kweli unaona mapepo yamesimama wima, yanasubiri amri inayofuata. Lakini kama Mkristo atayaacha katika hatua hiyo, basi hajamsaidia mwathirika. Usimchezee chezee shetani. Hutakiwi kucheza na adui yako. Mungu amekutuma wewe kwenye huduma ya ukombozi na maridhiano, yaani kupatanisha watu kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini kufanya kazi ya uhakika. Narudia tena, unapomfunga pepo anafungika. Ukimtupa mahali popote itakuwa hivyo. Lakini pia pale utakapoamua kutoishi katika dhambi, bali kwa mapenzi yake Mungu, chochote kuhusu amri utakayoitoa kwa shetani au mawakala wake katika jina la Yesu, lazima watii. Mungu ameahidi kutimiza kila neno lake. Tunapokwenda katika hatua nyingine, udhihirisho wa nguvu za shetani na mawakala wake, ningependa uwe na mistari hii katika fikra zako. Namba 1, ninyi ni kamili katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10. Namba 2, sasa mimi nawapeni nguvu, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru ninyi. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Namba 3, tazama, watakusanyika pamoja, lakini si kwa sababu yangu. Mtu yeyote atakayekusanyika dhidi yako ataanguka kwa ajili yako. Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako ili kukuhukumu, basi wewe utauhukumu. Huu ni urithi wa watumishi wa Bwana, na haki zao ni mimi. Hivyo basi, nataka kuonyesha katika ushuhuda huu kwamba hizi nguvu za giza zinafanya kazi katika kanisa, masoko, maeneo ya makaburi, misitu, hoteli, baharini na hata angani. Ndani ya makanisa iko hivi. Sisi ni mashahidi hii leo, kuna watu wengi wana mapepo kanisani.
Baadhi wananena kwa lugha na hata wengine wanatoa unabii. Ni wale tu walio na roho wa Mungu ndio wanaoweza kutambua hawa wenzetu. Lakini tuko hapa kujadili mawakala wa shetani katika kanisa. Tena hatujadili wanachama wa siri wa ibada za kijadi ama kichawi ambao wako kanisani. Baadhi yao ni viongozi, tunafahamu kwamba wamo, lakini mimi ninaowaongelea ni wale waliokuja kama mawakala wa shetani. Kwanza ni kusababisha vurugu na machafuko kanisani. Pili, kutawanya washirika. Tatu, kuwafanya wanaume na wanawake walale pindi tu neno linapoendelea. Nne, kusababisha uharibifu wa namna mbalimbali wakati ibada inaendelea. Na tano, kuvuna roho kwa ajili ya shetani. Kwa kuwa nimekwisha sema mambo machache kuhusiana na hilo kwenye sehemu zilizopita, nitakupa ushahidi wa kile kilichotokea katika siku za karibuni. Wakristo wanapaswa kukaa na kila neno la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu wakati wanapoasi au wanapokuwa wanajidhihirisha, basi wanakabiliwa na hatari ya kuanguka katika vishawishi vya shetani au mawakala wake. Wakristo wameitwa kutoka katika giza na kuingia katika mwanga wa Mungu. Wakristo wameitwa kujitenga mbali na dunia na chochote inachokitoa. Tokeni kati yao na mkatengwe, yanasema maandiko kwenye waraka wa pili wa Korintho sura ya 6 mstari wa 17. Kulikuwa na dada huyu, dada J, jina tunalihifadhi. Yeye alikuwa amezaliwa mara ya pili, tena alikuwa mwanachama kamili wa moja ya makanisa hai kabisa. Baadaye alihamisha ushirika wake na kuja kwenye ushirika wangu. Alifanya shughuli zote za kanisa na alikuwa mchapakazi, lakini tabia yake hatua kwa hatua ikawa ni ya mashaka. Hivyo wachache wetu tuliamua kumtembelea katika nyumba yake ili kujua nini kilikuwa ni tatizo. Wakati tunamhoji, roho chafu ndani yake zilikasirika, zikaanza kujidhihirisha na zikasema kuwa alikuwa ni wakala wao pale kanisani. Mapepo hawa walitolewa nje yake na ukombozi ukafanyika ndani yake. Dada, imekuwaje mpaka unakuwa wakala wa shetani lakini pia ni muumini mzuri kabisa kanisani? Tulimuuliza, na alichotuambia ni kwamba ilianza siku moja baada ya ibada ya Jumapili. Dada mmoja ambaye ni muumini wa kike mpendwa katika Kristo kama alivyodhani, alikuja kwake na alionyesha hamu kubwa ya kuwa karibu yake, kwa sababu kwa mujibu wa huyu dada alivutiwa na maisha ya dada J ya Kikristo. Alikubali urafiki wake bila kuhoji. Wote wawili wakaenda nyumbani kwake dada J, na anayejiita dada fulani akaleta ndizi na karanga ambazo wote wawili walikuwa wakila. Alikaa kwa dada J kwa muda na baadaye akaondoka. Ziara zake zikawa za mara kwa mara, na katika kila ziara alileta zawadi kwa dada J. Zawadi zilikuwa tofauti tofauti kama vile nguo, viatu, fedha na kadhalika. Kwenye baadhi ya tafrija huyu dada alikuwa anakuja na wasichana wengine wengi. Aliendelea kufanya hivyo kwa kipindi, na wakati dada huyu alipoona kwamba amefanikiwa kuondoa mwanga wa Kristo, alibadilika na akaanza kumtembelea dada J katika roho. Dada J kisha akapewa nguo nyekundu, jiwe la baharini, pete kwenye kidole gumba chake cha kulia mguuni na mkufu wa kuvaa kwenye kifundo cha mguu wake. Kwa sababu alikula vitu vyao vingi na alikuwa amechukua vitu vingi kutoka kwao, hakukuwa na namna ya kugeuka. Aliingia mkataba pamoja nao na akaanza kuhudhuria vikao vyao. Aliweza kujibadili kuwa nyoka, popo na kadhalika. Kisha baadaye akawa wakala wao kwa kuvuna roho kwa ajili yao katika kanisa. Sifa ni kwa Mungu, yeye hivi sasa amekombolewa. Zawadi zote alizopewa ziliharibiwa na sasa ni mwenye furaha katika Bwana. Ndugu msikilizaji, hii ilianza na urafiki usiokuwa wa kawaida, na kwa sababu dada J alikosa roho ya utambuzi na wala hakuwa na macho kama ilivyoamriwa na Bwana aliposema kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni, Marko 14:38.
Alipotea na akaanguka katika kina kwenye mikono ya adui, na mbio zake zingeweza kuishia kuzimu kwa sababu ya uzembe. Unaweza kwa urahisi kuwatambua mawakala wa shetani kwa vitu vifuatavyo. Wanavaa pete kwenye moja ya vidole vikubwa, mkufu kwenye mguu, pete za puani, bangili zisizo za kawaida mikononi na kadhalika. Lakini pili, wanaweza kuingia hata kanisani au kwenye vikundi vya ibada na kuwa na bidii sana katika shughuli za kikundi au kanisa kwa ajili ya Mkristo mmoja wanayemtafuta. Baadhi wanaishi katika tabia isiyo ya kawaida, wengine ni waovu na kadhalika. Hii ndio maana mtoto wa Mungu unatakiwa umwombe Mungu kwa roho ya utambuzi wa roho ili kukuwezesha kuzitambua mara moja. Pindi wakijua umewatambua, wanahakikisha hawaji karibu na wewe, sababu ikiwa ni kwamba kiongozi wao atawaonya juu yako. Sasa tutoke kwenye eneo hilo la kanisani tuelekee eneo lingine ambalo ni maeneo ya soko. Wanafanya kazi kwa namna mbalimbali katika soko. Soko ni moja ya maeneo yao makubwa ya shughuli. Kama vile hotelini ni mahali ambapo wao hukaa na kusubiri wanaume. Katika soko wanachukua wahanga wao. Baadhi ya wanawake wajawazito ambao mimba zao huharibika husababishwa na wao ili kuwawezesha kupata damu kwa ajili ya benki yao ya damu. Baadhi ya waathirika wanaweza kuongozana nao ili wawatembelee usiku. Hii hutokea kwa wasioamini. Baadhi ya bidhaa huuzwa katika soko, mfano shanga, lipstick, ubani na hata chakula kama vile dagaa, vitu vya pwani na kadhalika vina chimbuko lake huko. Kuna matendo fulani Wakristo wanapaswa kuangalia, kwani unaweza kuona mwanamke au labda kijana ambaye ghafla kakugusa tumboni au sehemu yoyote ya mwili wako na inasababisha ugonjwa. Mkristo kwa hiyo ni lazima unapopitia hili kutoa neno la amri katika jina la Yesu, ukitawanya au kuharibu mipango ya shetani na kadhalika, na ukiwa na uhakika wa kutosha kwamba chochote unachotawanya au kufunga hapa duniani itakuwa hivyo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, lakini pia Mathayo 18:18. Pia ni muhimu sana kutambua kwamba watu wengi wanaingizwa katika shughuli za shetani au kupata mapepo kupitia kwa zaidi kwenye sherehe hizi za utamaduni na ngoma. Ngoma nyingi za kitamaduni ni za kipepo, baadhi kupitia marafiki, wengine kwa njia ya kusoma baadhi ya vipeperushi au riwaya. Mapepo yanakaa katika maeneo ya jirani na kila sanamu. Hufanya kazi kupitia sanamu katika mazoezi ya ibada ya sanamu. Soma Zakaria 10:2. Kama sehemu ya dini, ibada ya sanamu inawekwa chini ya nguvu ya Mungu na kuihamishia kwa viwakilishi vyake na kuvipa heshima ya Mungu vitu vilivyoundwa. Soma Warumi 1 mstari wa 18 hadi 22. Maandiko yamefafanua ibada ya sanamu kama vile uzinzi wa kiroho. Soma Yeremia 3 sura ya 8 hadi 10. Hivyo mtoto wa Mungu unapaswa kuwa hauna uhusiano wowote moja kwa moja au vinginevyo na ibada ya sanamu. Haya yanayoitwa maisha ya kujirusha na mziki wa disco huongozwa na shetani na mapepo yake. Mimi nakumbuka kwamba kabla Bwana hajaniokoa, katika moja ya mikutano tuliyokuwa na shetani alisema, hii dunia ni yangu na mimi nitaenda kutawala dunia nzima katika uwezo wangu, nami nitawaharibu wote wanaoamini katika jina la mwenye haki. Shetani huwa hataji jina la Yesu. Kama mtu yeyote alifanya hivyo katika uwepo wake, basi anakuwa katika hatari ya kupoteza maisha yake. Aliahidi kutufanya sisi mawakala wake, magavana na kadhalika. Shetani ni mwongo na kwa kweli ni baba wa uongo. Pia kulikuwa na mipango ya kunyamazisha Wakristo Nigeria kwa kuzuia uingizaji wa Biblia na maandiko ya Kikristo ili kuanzisha sera na mipango ya kupambana na Wakristo. Anaanzisha vituo vya uponyaji ambavyo vitaonekana ni vya dini sana, Vituo hivyo kawaida huitwa nyumba za kiroho za uponyaji. Ziko karibu nasi. Hapa maajabu mengi ya uongo yanafanyika kudanganya wateja wao. Shetani anafahamu mengi kuhusu ujio wa pili wa Yesu Kristo, na mara kwa mara anataka mawakala wake kwa haraka kuwa katika utekelezaji wa shughuli zao. Huwa akisema kwamba hatuna wakati uliobaki. Ndugu mtoto wa Mungu, shetani halali. Kwa nini wewe ulale? Sasa kabla hatujafika tamati, ningependa nikupatie silaha ambazo ni za muamini wa kweli. Silaha ya kwanza ni jina la Yesu. Silaha ya pili ni damu ya Yesu. Silaha ya tatu neno la Mungu, na silaha ya nne sifa za Kristo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini pia kuna mstari unasema, nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ufunuo 12:11. Nimekwisha sema mengi katika eneo hili. Tambua kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Maandiko yanasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi 11. Tena maandiko yanasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ufunuo 12:11. Acha jina la Yesu liwe katika midomo yako. Haya mawili, jina na damu, zinatawanya mipango ya shetani, na zaidi ni kwamba zinaharibu kabisa mipango ya shetani na mawakala wake. Pili, lazima ujifunze kuimba nyimbo za sifa kwa Mungu daima. Kuna nguvu katika nyimbo za sifa. Kulikuwa na mchungaji fulani hivi, mchungaji IK, jina tunalihifadhi. Alikuwa na kanisa huko Ebute Metta. Kipindi hicho alikuwa ni tageti yangu na makosa yake yalikuwa haya. Kosa la kwanza, alikuwa anatusumbua kwa kufanya shughuli zake asubuhi na mapema, kama vile kuhubiri katika masaa ya mapema. Lakini kosa la pili, alikuwa akitembea na kipaza sauti chake na anakiweka kwenye maeneo ya vituo vya mabasi sambamba na barabara ya Akintola Ebute Metta. Alikuwa anahubiri, akiacha pale kwenye kituo cha mabasi anaenda kukemea mapepo na kadhalika. Lakini kosa la tatu, kanisani kwake atahubiri, ataweka wazi kazi za shetani. Baada ya hapo ataenda kufunga pepo. Na kosa la nne, alikuwa anaomba sana. Kosa la tano, alikuwa akiimba na kumsifu Mungu. Nilituma ujumbe wangu kwake, lakini hawakuweza kumuua. Hivyo niliamua kutekeleza kazi hiyo mimi mwenyewe. Siku hiyo nakumbuka, nilimuona akitembea kwenye njia ya GRA mpya. Kitu kizuri cha kutaja kuhusu mchungaji huyu ni kwamba wakati wowote tuliotaka kumwendea, tuliweza kuona nguzo ya wingu upande wake wa kuume na kushoto vikitembea pamoja naye, hivyo vilituzuia. Lakini siku fulani niliona hakuna kitu, hivyo nilikuwa na uhakika kazi yangu itafanikiwa sana. Nikaamuru mvua kunyesha ili niweze kumpiga kwa radi. Mvua ikaanza na radi ikaanza. Miti yote katika eneo lile ilianza kupoteza matawi yake. Lakini mchungaji huyu Alikuwa akiimba nyimbo kwa furaha. Bado nakumbuka kile kiitikio alichokuwa naimba. Kilikuwa kinasema, katika jina la Yesu kila goti litapigwa. Kadri alivyoendelea na kiitikio hiki, mvua iliisha, radi ikatulia. Kukaonekana mara moja malaika wawili, mmoja kwa kila upande na upanga wa moto. Macho yao na panga zao ni kama miale ya moto. Kisha upepo mkali ukanikumba na nikajikuta katika mji mwingine. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Lakini kwa sababu tulikuwa wagumu, kile nilichokisema, mtu huyu ametoroka tena. Mchungaji huyo hakujua vita ambavyo roho ilikuwa inapigana kwa niaba yake. Kwa hiyo unaweza kuona mtoto wa Mungu unavyolindwa jamani. Biblia inaposema hakuna kitu kwa njia yoyote kitawadhuru ninyi, inamaanisha hasa kwa uhakika hicho kitu inachokisema. Ushuhuda wa pili ni kuhusu Mkristo mmoja ambaye alipanda teksi pamoja na mimi. Alikuwa na wivu na Mungu sana ndani yake na akaanza kusambaza vijitabu vya Injili ndani ya teksi. Aliponipa kijitabu nilikikataa. Akaanza kuhubiri. Hivyo nikawa nasumbuliwa, nikaamua kumgonga kwa kidole changu chenye pete. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kumuua kabisa. Kijana huyo akapiga kelele, "Damu ya Yesu!" Mara umeme na moto na malaika wakaonekana. Upepo mkali tena ukaniondoa kwa nguvu kubwa nje ya teksi mpaka katika msitu mnene. Kama ingekuwa si mtu ambaye naongozwa na nguvu za giza, ningeweza kupotea katika msitu ule. Mkristo huyo hakujua vita gani iliyopiganwa kwa niaba yake. Alichokijua pamoja na abiria wengine ni kwamba nilitoweka kutoka kwenye taksi. Jina la Yesu na damu ya Yesu katika kinywa cha muumini kinatuma nje moto na kadhalika. Maandiko yanasema, jina la Bwana ni ngome imara, muwe haki kuikimbilia, akawa salama. Mithali sura ya 18 mstari wa 10. Ndugu msikilizaji, kama wewe ni mtoto wa Mungu, kumbuka kwamba Mungu ameliinua neno lake juu ya majina yote. Zaburi 138 mstari wa 2. Kwa hiyo, ebu kiri neno la Mungu na amini kwamba kile unasema kinakuja kupita na itakuwa hivyo. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Tena ningependa kutaja hapa kwamba unaweza tu kukiri kile unachokijua. Biblia inatuamrisha sisi kukaa katika neno la Mungu, kutafakari juu yake mchana na usiku. Zaburi sura ya 1 mstari wa 2. Kwa wewe kuligawanya neno la kweli ni vema, ni lazima kulijua. Soma Wakolosai 3 mstari wa 16. Inasema kwamba hebu neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Lakini tena kwenye ile Zaburi ya 1 mstari wa 1 hadi wa 3 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi hadharani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kaa karibu na Biblia yako, omba bila kukoma na kuimba kwa moyo na kusimama. Tumia mamlaka uliopewa na Bwana Yesu Kristo. Ufunuo sura 22 mstari wa 17 inasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Ufunuo 22:17. Baada ya kusikiliza ushuhuda huu, hakuna haja ya mahubiri zaidi ili kuyatoa maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema, mwivi, yani shetani, Haji ila aibe, kuua na kuharibu. Mimi, yani Yesu Kristo, nimekuja mpate kuwa na uzima na wawe nao tele. Yohana 10:10. Shetani anakuchukia na anapanga njia mbalimbali za kukupeleka kuzimu pamoja naye, kwamba unaweza kushuhudia kutokana na ushuhuda huu. Ikiwa shetani atatoa ahadi kwako na hata kukupa zawadi, unajua kwamba ina nia mbaya. Shetani ni mwongo na baba wa uongo. Yohana 8:44. Mungu alimwita ni adui yako. Sasa kwa nini usimwamini Mungu na neno lake? Si kwamba ni bahati mbaya umepata nafasi ya kusikia ushuhuda huu. Hebu jichunguze na hakikisha uko katika Kristo. Utakuwa unajidanganya mwenyewe kama ukichagua kubaki kama muenda kanisani tu. Na mbaya zaidi ya yote, kama bado utaamua kuweka tabia ya kutojishikamanisha kwa uamuzi huu muhimu zaidi katika maisha yako. Sisi tunawasihi ninyi kwa niaba ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Kama wewe bado hujaokolewa, hii inamaanisha kulingana na neno la Mungu haujamkubali Bwana Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wa maisha yako. Kufuatia kwa njia ya ubatizo wa maji kwa kuzamishwa, tunakuhimiza kufanya hivyo bila kuchelewa. Kesho inaweza kuwa imechelewa. Fanya maamuzi sasa. Waibrania sura ya 3 mstari wa 15. Lakini kama umefuatilia ushuhuda huu na unasema muda huu sasa hivi uko tayari kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, hebu fuatana nami katika sala hii fupi. Hebu rudia maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Nakiri dhambi zote kwa kumaanisha kuziacha. Ninaomba unisamee, uniokoe na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninaamini ya kwamba umenisamehe na kunipokea. Naamini ya kuwa ulikufa msalabani na kwamba ulifufuka kutoka katika wafu na utarudi tena duniani kwa ajili ya wazima na wafu. Utakaporudi Bwana Yesu, tafadhali usiniache. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Naam, hongera sana kama umeweza kusali sala hiyo fupi. Ninakuambia kwa uhakika kabisa kwamba umeokoka na umemkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Kama ulikuwa haujawahi kufanya hivyo, sasa umeokoka na umeanza safari mpya. Tafuta kanisa lolote la kiroho ambalo liko jirani yako. Nenda uambie kwamba umempokea Bwana Yesu kupitia kipindi cha ushuhuda cha Jacktan Msafiri. Na kama bado utakuwa unahitaji msaada zaidi wa kiroho, kuna vitu muhimu unahitaji kuvifahamu, usisite kunitafuta katika namba ambayo nitahitaja hapo baadaye. Na hadi kufikia hapo ndo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa ushuhuda huu mzuri kabisa, ushuhuda wa kwake Emmanuel Amos Eni kutoka nchini Nigeria. Mimi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia toka sehemu ya kwanza hadi katika sehemu hii ya mwisho. Bila shaka kuna mengi ambayo umeweza kujifunza. Kumbuka huu ni ushuhuda wa kweli kabisa wa yale ambayo ameyapitia huyu mtumishi wa Mungu Emmanuel Eni, kwa sasa ni mchungaji huko Nigeria. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Peter Kahale.
Nami ambaye nimeweza kuandaa na kukusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kama unataka kunipatia ushuhuda wako, una chochote cha kushuhudia baada ya kusikia ushuhuda huu ama shuhuda nyingine zozote ambazo umewahi kuzisikia kutoka kwangu, na kukaribisha sana. Lakini pia nakaribisha wote ambao wako tayari kuchangia mchango wa fedha kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki cha ushuhuda ili kuendelea kuandaa shuhuda nyingine nyingi na kukiboresha kipindi chetu hiki cha ushuhuda. Unakaribishwa kuchangia pesa yoyote kupitia nambari ambazo nitazitaja. Lakini pia kama na wewe unao ushuhuda wa maisha yako, mapito yako, unatamani ushuhuda huo uweze kutufikia hapa kwenye kipindi chetu cha ushuhuda, unakaribishwa sana. Pia na wewe unaweza ukanitafuta katika nambari zifuatazo. Namba ni 0784 074 462 au kupitia nambari nyingine ya 0766 29 43 35. Nikukumbushe pia kwamba mfululizo wa ushuhuda huu wote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini pia kama unahitaji kupata shuhuda nyingine nyingi ambazo zitakujenga, zitakubariki na kukuinua katika viwango vikubwa vya kiroho, basi usisite kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Nenda YouTube, andika Promover TV ushuhuda, utaziona shuhuda zote ambazo zimewahi kupita. Lakini pia ili uendelee kupata taarifa kama tukiweka ushuhuda mpya, hakikisha unabonyeza neno subscribe na kisha unabonyeza sehemu ya kengele na unabonyeza neno all. Lakini kwako wewe mwenyeji mfuatiliaji ambaye umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara, ni kushukuru sana na nikuombe uendelee kusambaza shuhuda hizi, share kwa watu wengine wengi wengi, ili hatimaye hata mtu mmoja aweze kuokoka kupitia ujumbe huu, na malaika kule mbinguni watafurahi sana sana. Asante kwa kufuatilia na nikushukuru sana kwa muda wako. Tukutane wakati mwingine kwenye ushuhuda mwingine mzuri ambao utakuja hivi karibuni. Asante na nikutakie siku njema. Shalom.